Kilio, ndipo Dorka kafariki, mji wa Yopa ilikuwa kilio.
Katika mji wa Yopa kulikuwa
Mke mmoja jina lake Tabita,
alishuhudiwa
kwa matendo mazuri aliyetenda, aliwasaidia masikini, wajane, yatima aliwavika, akiwashonea akivaa.
wajane,
Yopa nzima walimupenda, na wakati wa kufa kwake ulipotimia, na wakati wa kufa kwake ulipotimia, ndipo Dorka kafariki, mji wa Yopa ilikuwa kilio, ndipo Dorka kafariki, mji wa Yopa ilikuwa kilio. Wana Yopa walilia Dorka, mwanamke mwema aliyetupenda amekufa. Wana Yopa walilia Dorka, mwanamke mwema aliyetupenda amekufa. Nendeni mkamwite Petro aje amfufue Dorka, maana alikuwa msaada kwetu. Ee Mungu tuone huruma. Nendeni mkamwite Petro aje amfufue Dorka, maana alikuwa msaada kwetu. Ee Mungu tuone huruma.
Kilio cha wana Yopa kilimufikia
Mungu Baba uko juu mbinguni,
mtumishi Petro
akamfufua mama Dorka. Kwa hiyo wana Yopa wakafurahi na kumshukuru Mungu Baba kwa kumfufua Dorka. Yopa nzima ilikuwa furaha.
Kilio cha wana Yopa kilimufikia
Mungu Baba uko juu mbinguni,
mtumishi Petro
akamfufua mama Dorka. Kwa hiyo wana Yopa wakafurahi na kumshukuru Mungu Baba kwa kumfufua Dorka. Yopa nzima ilikuwa furaha. Wana Yopa walilia Dorka, mwanamke mwema aliyetupenda amekufa. Wana Yopa walilia Dorka, mwanamke mwema aliyetupenda amekufa. Nendeni mkamwite Petro aje amfufue Dorka, maana alikuwa msaada kwetu. Ee Mungu tuone huruma. Nendeni mkamwite Petro aje amfufue Dorka, maana alikuwa msaada kwetu. Ee Mungu tuone huruma.
Mama yangu, ushuhuda wako ni ipi, mama?
Katika mahali unapoishi,
Mama, ukifariki leo,
kweli watu wengi wanafurahi, jirani zako wafurahi na kusema leo tumepumzishwa, kuona siku amefariki, ukoo nzima itakuwa furaha.